Kitu cha uongo Feisal Salum, hicho kitu cha uongo, hakiwezekani hicho kitu kwamba hana furaha. Ndio maana nikasema anamkariria maneno. Kwanza usidanganywe na mtu yoyote.
Du?
Yeah, yani usipende kudanganywa na mtu yoyote kwenye kazi yako, usipende kudanganywa na mtu yoyote. Sijui kasema hivi kafanya hivi, hapana. Feisal hawezi kusema hivyo. Feisal Salum, mimi ninachoamini, timu yoyote ambayo itamhitaji Feisal Salum itaenda kumalizana na Azam, na Feisal Salum anacheza timu yoyote kwa sababu yeye ni mchezaji na bado ana maisha ya kimpira na bado anahitaji kufikisha malengo yake. Nimerudia tena, wakimhitaji Yanga, wakimhitaji Simba, wakimhitaji Azam, yeye bado ndo mwenye choice ya mwisho kuamua kwamba mimi nahitaji nikafundishe, nikacheze sehemu fulani.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho umekizungumza, namuona Feisal akibaki Azam tena kwa usajili mkubwa ama kwa mshahara mkubwa msimu mwingine.
Sitaki kuzungumza kitu, acha liishi, acha tumalize usajili hapo tutarudi tena kwangu. Mimi kama kocha ama kama mlezi kwake, for me I'm very happy kwa sababu ni hakuna kitu kizuri kama maisha na hakuna kitu kizuri mtu kuridhika pale ambapo ye mwenyewe mwana anahitaji sehemu fulani nicheze. Na mimi siku zote siku ya kwanza waliponihoji day one nilikwambia kwamba mimi atapocheza kokote mimi ni mshabiki wake. Akiendelea kucheza Azam, mimi ni mshabiki wake Azam namba moja. Akicheza Simba, mimi ni mshabiki wake namba moja, nitakuwa Simba. Akicheza Yanga, ni mshabiki wake namba moja, nitakuwa. Nabidi sisi tunaangalia wapi atakuwa yuko anafanya kazi yake vizuri, kujitunza mwenyewe na kujua nini anafanya. Lakini ukiacha yote, mwisho wa siku mimi hata nikimwambia kwamba Feisal ondoka Azam, lakini yeye ni mtendaji wa kazi, mimi nitabakia kwa mshauri na nitakuwa ni mtu wake karibu tu. Lakini yote na yote kwamba Azam bado ana mkataba nao, nabidi kama ana mkataba na Azam, nitaona ni vyema kwamba acha aendelee acheze mkataba wake, na mwisho wa siku akiamua kwamba bwana Azam hamuhitaji tena kuongeza kandarasi, wamekuja Yanga, vyovyote ambavyo itavyokuwa, yeye ni mchezaji wa mpira kokote anacheza, na nadhani clip zake nyingi anasema yeye ni mchezaji ambao wa mpira kokote anacheza, na malengo yake makubwa kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto yake ya maisha yake na kuhakikisha kwamba anaisaidia Tanzania na kuhakikisha kwamba watu wake ambao walomzunguka wako katika sehemu ambayo ilikuwa nzuri na yeye ambavyo jinsi ambavyo wanavyomsupport.
Na siku mbili hizi umezungumza naye?
Pia siku mbili hizi, muda huu, siku zote mimi sijawahi kwamba nisizungumze naye. Kwa siku tunazungumza mara 4 mara 5.
Anasemaje kuhusiana na hizi taarifa za yeye Simba, yeye Yanga? Siku mbili hizi Simba amehusishwa zaidi, bwana angetambulishwa, amekuwa akizungumzaje?
Mimi zaidi na cool down kwa sababu anapokuwa katika situation kama hiyo, kama players huwa unamconfuse. So mimi kama mzazi, kama kocha wake, namrudisha pressure chini, namwambia tulia, acha tuone maamuzi sahihi yako wapi, mawazo sahihi yako wapi. Inabidi maneno mazuri zaidi ndio ninompa kwamba atuzanishi, asije akaamua maamuzi ambayo baadaye yakaja akamharimu yeye mwenyewe. Inabidi hakuna kitu kizuri kama kuamua kwa utaratibu na kuamua kwa mawazo na kuamua kwa fikira kwamba pale ambapo yeye mwenyewe anapahitaji kwenda kucheza.
Na ni kweli hawa viongozi wa Simba na Yanga walijaribu kuzungumza naye kwa ajili ya usajili?
Hakuna timu iliyokuwa haijawahi kumtafuta Feisal. Hakuna timu iliyokuwa haijawahi kumtafuta, lakini mwisho wa siku maamuzi yako kwa Feisal mwenyewe.
Na hizi taarifa za kusemekana kwamba mchezaji atasalia kwenye klabu ya Azam, umezungumza naye kasemaje hizo?
Azam ndo klabu yake. Sio Azam ndo klabu yake na wanaomiliki ni Azam. Inabidi mtu yoyote atamhitaji Feisal Salum aende Azam. Azam ndio yenye mchezaji. Mimi nabakia kuwa mshauri tu sasa hivi.
Kwa jinsi ambavyo ulivyozungumza naye, tutarajie kumuona kwenye dirisha hili akicheza Azam ama tutarajie kumuona akicheza kwenye klabu nyingine ndani ya dirisha hili ambalo linafungwa kesho kutwa tu?
Siwezi kusema kitu kwa sababu usajili bado haujaisha.
Kwa hiyo lolote linaweza katokea
kwenye mpira. Ya. Siwezi kuzungumza kitu kwa sasa hivi, jua hilo.
Lakini umezungumza naye unafahamu kwa undani?
Ya, nabii siwezi kuliweka bayana kwamba kitu fulani kanambia, hiyo inabakia baina mimi na yeye, ni secret. Kama tuko Ikulu. Ikulu tunajua ushamuona bodyguard wa rais akatoa siri ya rais? Hapana, inabakia siri yake mwenyewe.
Lakini ungetamani aende wapi?
Hapana, mimi kokote atakapokwenda kucheza Feisal Salum mimi namuunga mkono.
Wewe unaungana naye kokote kule.
Kokote akivaa jezi ya Yanga mimi nitavaa jezi ya Yanga. Akivaa ya Simba nitavaa ya Simba. Akiendelea kusalia Azam nitaendelea kuwa Azam, mshabiki wake namba 1.
Lakini amediriki kuzungumza kwamba ni kweli hizo timu za Simba na Yanga zinamhitaji na amekuwa akifanya mazungumzo.
Sahihi. Kweli.
Na mazungumzo ambayo amekuwa akienda vizuri ni ya timu gani?
Hapo siwezi kusema kitu.
Hapo
siwezi kusema kitu kwamba timu gani ambayo inasalia kwamba kwa Feisal Salum. Hapo siwezi kuzungumza kitu.
Na kuna timu yoyote ambayo umezungumza naye tayari inafanya mazoezi na mazungumzo na Azam kuhusiana na yeye?
Au yako secret, wenyewe wanajua kama Simba kama Yanga, sijajua.
Wengi walikuwa wakizungumza kwamba Feisal amekuwa akikataa kuongeza mkataba pale kwenye klabu ya Azam. Hizi taarifa zikoje? Labda kwenye hili lipoje pia hili?
Siwezi kuamini kitu hicho.
Hakuna.
Siwezi kuamini kirahisi. Yeye ni mchezaji Feisal Salum. Azam akiendelea kumhitaji bado ni mchezaji wao, watakaa naye chini, watazungumza naye, aongeze maslahi.
Kwa hiyo hizi taarifa za kuzungumza kwamba wao mchezaji amekataa kuongeza mkataba pale Azam,
Wamemsikia. Wamemsikia kusema.
Kwa hiyo ni maneno ya kuzushwa tu haya.
Of course, wamemsikia kusema. Kwa sababu ili uongee kitu maana kwamba wamemsikia kusema au wanamkariri Feisal Salum. Feisal Salum ni mtu ambaye yuko straight. Ni mtu ambaye haamui maamuzi ambayo yataweza kumuumiza yeye ama kuharibu karia yake. Inabidi yeye yuko katika straight. Feisal Salum ni mtu ambaye mmoja yuko makini sana.
Yaani yeye
Ni mtu ambaye yuko makini sana.
Kiuhalisia maamuzi yake hayatoi kwa haraka kama kwa pupa.
Of course. Hawezi kutoa kwamba mimi nafanya kitu, hapana. No, hapana. Nabidi kuna watu watasema sie huyu wetu, mwingine anasema huyu wetu, lakini of course angalia Azam amekaa kitako kwa sababu ndio mchezaji.
Yeye anawachora tu.
Umeona sasa hapo? Lakini yote na yote Feisal Salum mimi mkokote alipoenda kucheza, mimi ni fans wake namba 1. Na anasema tena kama ni kadi ambayo ni visa kusafiria yangu mimi namba 1 inakuwa siku zote.
Lakini si umezungumza kwamba mara nyingi umekuwa ukimpa ushauri kwamba kule anapokwenda asije akajutia, kwamba kule ambapo anakwenda kuwe na manufaa, si ndio hicho ambacho umekizungumza?
Of course kwa kuna manufaa, awe yuko happy, anafanya kazi yake vizuri, anaenda kusimamisha jina lake vizuri ama kuendeleza kusimamisha jina lake.
Ofa kutoka nje ya nchi?
Unakumbuka next walitafutwa na nadhani na timu kutoka Libya. Of course kwamba hiyo inabakia kwenye klabu, na ndio maana nikasema mambo mengi wakati mchezaji anamilikiwa na taasisi ama anamilikiwa na klabu ya Azam, inakuwa sio vyema mimi kuwazungumzia Azam.
Yaani wewe unasimama kama mlezi, kama mzazi, kama kocha.
Yes, mimi itakuwa ni ngumu mimi kuwazungumzia Azam. Mimi siwezi kuwazungumzia Azam kwa sababu Azam wana nafasi yao na mimi nina nafasi yangu mimi kwa Feisal. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukamuona pia Azam akiongeza mkataba na kusalia Azam kwa msimu ujao Feisal akisalia.
Chochote kinawezekana. Hakuna kinawezekana. Maneno mazuri tu yanaweza kumwelekea mtu ukamweka ngamia chini ukamchinja. Maneno mazuri.
Lakini hizi Simba na Yanga zimeweka dau kubwa kocha.
Sio tatizo. Azam ana hela na wao pia.
Sasa huenda kwamba hizi timu zimeweka dau kubwa zaidi.
Na Azam ateka juu zaidi kwa sababu ana hela na fedha.
Kwa hiyo hizi Simba na Yanga haziwezi zikashindana na Azam.
Azam timu kubwa ina fedha bwana Sheikh.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.